Hilo. Eh? Hivi Janeti, umediriki kubeba mimba wewe? Ah, mwanangu Janeti, yani nakusikitikia kupita kiasi. Yale yote nilikuwa nikikwambia mwanangu yote umeyapuuza. Eh? Ina maana ndio umebeba mimba ya Jefu. Yaani wewe mtoto wa kia Mungu. Hivi kwa nini wewe kila nikikwambia unisikii wewe eh? Kwa nini unisikii yale nilikuwa nikikwambia wewe? Eh? Janeti. Yaani kuanzia sasa sina hamu hata na wewe nakwambia. Sina hamu na wewe kabisa. Hebu angalia kwanza dada zako hapa. Eh? Kile ninachomwambia ananielewa dadako Asha, dadako Rita. Hivi kwa nini wewe umekuwa mkaidi kupita kiasi? Sasa ninachokwambia, huo mzigo uliobeba utahangaika nao mwenyewe. Utajua babako atakakufanya. Sijui atakufanya nini? Eh? Wewe mtoto wenu una baa kupita kiasi.
Sikiliza mama. Sina muda wa kukaa naangalia utumbo aliofanya mwanao. Nadhani mmeshaniharibia na safari yangu.
Hata mimi sina muda. Kwa hiyo mwanangu, kuanzia sasa mimi sina mapenzi na wewe na sina ushirikiano na wewe. Umesikia? Kwa heri.
Lakini mama, naomba unisamehe.
Lakini nini? Nikusamee nini? Nikusamee wakati ushabeba kitu tumboni hapo, nikusamee kitu gani? Oh. Kwa heri, ngoja kajipumzishe. Naona ananipotezea muda vile vile mwanangu.
Mama.
Janeti mwanangu. Jamani, ah, mwanangu wewe Janeti, mbona hivi jamani wewe? Tatizo ubishi wako huu.
Mama Janeti?
Abe mume wangu.
Vipi hapo?
Ah, mwanao wewe anajisikia homa.
Anaisikia homa?
Eh.
Toka lini?
Nimemwanza asubuhi. Alikuwa amelala hapo kwa hiyo ndo nampeleka ndani.
Mama Janeti kila siku unaenda kunibabaisha na watoto hao. Kila siku unanibabaisha. Mimi nakwambia hapa pana matatizo, lakini wewe usikii. Sasa mimi unanibishia, unanificha ficha. Lakini mtendo kwa kunificha wewe, siku moja utakuja kuona moto wako. Wewe na wewe Janeti. Si unakumbuka bado nimefukuza? Sasa na wewe nitakufukuza vile vile. Janeti, Janeti anaona homa. Janeti, hamna Janeti hapa nyumba hii wala chandarua nakwambia.
Hebu twende ukapumzike.
Inatosha sasa. Marashi hapa.
Funga kwanza.
Ndio tafuta marashi.
Hebu weka hii.
Unajua Captain,
Eh?
nahitaji kuuliza kitu kidogo. Je, unaniruhusu nikuulize?
Uliza, si tatizo ndugu yangu.
Hivi Captain, Senpai Armstrong ni nani ambaye kwa amempa ujuzi kama huu? Ujuzi wa kamata majini.
Kwa nini ukaniuliza swali kama hilo?
Senpai, Captain, Senpai, nahitaji kujua.
Usijali. Ninavyofahamu mimi kiufupi yani. Nakumbuka siku moja niliwahi kumuuliza hili swali. Akaniambia kama kuna babu yake mmoja huyo ndiye aliyempatia huu ujuzi.
Ngoja kidogo. Ni babu wa kibinadamu ama ni babu wa aina gani?
Huyu babu sio wa kibinadamu, ni viumbe wengine.
Bado yuko hai?
Hadi kesho. Kwani hujapo kumuona?
Hata siku moja Captain.
Usijali, ipo siku yani. Wewe utakuwa kama mimi na mimi nitakuwa kama Senpai. Sawa?
Ongeza dawa.
Hebu weka hiyo kidogo. Weka vizuri.
Nenda kafukie kule mbele.
Kama inatosha hii.
Weka vizuri.
Sawa. Kama sara.
Nakufanya mpaka unatoka mapua hivi. Hey.
Hey.
Weka vizuri.
Sio na wasiwasi Captain. Hapa kwa fresh hapa. Namsubiria hapa.
Huyo akiingia ndo mke wako kabisa huyo.
Ah, utani wa uso wangu. Wewe vipi bwana Fabulous? Unafanya nini? Eh? Wewe ni mjinga sana Fabulous. Hapa tulipo tupo sehemu hatari. Wewe sio chini kunikalia nyuma tu. Unataka kuniua? Unataka kuniua Fabulous? Amba kweli wewe ni mjinga, tena ni mjinga. Hauna akili hata moja.
Mimi ni mjinga?
Ndio, wewe ni mjinga.
Sasa basi, ujinga wangu nahitaji kukuonesha wewe leo.
Duli!
Vipi Captain?
Sawa.
Umeruhusu unacheza si ndio?
Hamna, nimejitahidi kuwakataza lakini hawakunisikiliza.
Sikilizeni. Hii ni warning.
Uone ni uzembe. Umeshakuwa na nguvu. Umeshakuwa na nguvu. Sikilizeni. Iwe ni mwanzo, iwe ni mwisho. Uzembe usiutaji. Tumeelewana? Captain Erwin.
Yes, sir.
Siku yoyote watakaoanzia uzembe kama huu na ujinga kama huu, chukua elimu yako, akili yako, nguvu zako, wakumute. Wakumute, alafu mashtaka baadaye.
Naomba kajiandaeni, kuna safari ya